Oh, Nuhu anatusumbua. Oh, Nuhu anatupigia kelele. Lakini wakati mvua ilinyesha, waliokolewa watu wangapi?
8.
Eh? Unajua wakati huo population ya watu ilikuwa wengi kuliko hata sasa. Watu walikuwa wanaishi miaka 900, 500. Si kama sasa hivi watu wafikishe miaka 100 ama 70. Hiyo ndio shida. Mwalimu wangu, hebu nisaidie Amosi.
Naam.
Amosi 8.
Amosi 8 inasema hivi.
Amosi 8 mstari wa 7 kushuka.
Inasema hivi: Bwana ameapa kwa fahari ya Yakobo,
Na iseme, Bwana ameapa kwa fahari ya Yakobo,
hakika sitazisahau kamwe kazi zao hata mojawapo.
hakika sitazisahau kazi hata mojawapo.
Kwa ajili ya hayo, je, haitatetemeka nchi?
Kwa ajili ya hayo, je, haitatetemeka nchi? Hiyo ni swali hapo, hiyo ni swali Mungu anauliza. Kazi ambayo mnafanya yote mnamwacha Mungu, hata sahau kazi mojawapo ya kila mmoja wetu.
Na inaendelea kusema hivi, na kuomboleza kila mtu akaaye ndani yake,
Na iseme mwalimu, na kuomboleza kila mtu afanyaje?
akaaye ndani yake.
Itafika wakati hata watu wanaoikaa ndani ya hii dunia wataomboleza.
Naam, itainuka yote pia kama huo mto,
Naam, itainuka yote pia kama huo mto.
na itataabika na kubwa tena kama mto wa Misri. Tena itakuwa siku hiyo, asema Bwana Mungu,
Tena itakuwa siku hiyo, asema Bwana Mungu.
nitalifanya jua litue wakati wa adhuhuri,
Watu wanafanya dhambi, itafika wakati Mungu atafanya ijua mali inaelekea sasa kutua, haitatua, itatua adhuhuri. Endelea.
nami nitaitia nchi giza wakati wa nuru ya mchana,
Nami nitaitia giza wakati wa nuru ya mchana. Endelea.
nami nitazigeuza sikukuu zenu kuwa maombolezi,
Nami nitazigeuza sikukuu zenu kuwa maombolezi. Ya kwanza ni kama Valentine,
na nyimbo zenu zote kuwa vilio.
na nyimbo zenu zote kuwa vilio, akina Diamond.
Nami nitatia nguo za magunia katika viuno vyote,
Nami nitatia nguo za magunia katika viuno vyote
na ubaa katika kila kichwa.
na upara katika kila kichwa. Unaambia usishuke, usinyoe moho, unakataa kusikia.
Nami nitayafanya haya kuwa kama maombolezi kwa ajili ya mwana wa pekee,
Nami nitawafanya yote kuwa maombolezo kwa sababu ya mwana wa pekee ambaye ni Yesu Kristo. Endelea.
na mwisho wake kama siku ya uchungu.
Na mwisho wake kama siku ya uchungu. Kwa nini?
Angalia, siku zitakuja, asema Bwana Mungu, ambazo zitaleta njaa katika nchi,
Siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi,
si njaa ya kukosa chakula, wala kiu ya kukosa maji,
si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji,
bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana.
bali ya kukosa kuyasikia maneno ya nani?
Ya Bwana.
Unasikia haya maneno ambayo Mwenyezi Mungu amewapa, tutakataa Biblia.
Naam.
Itafika wakati watu wataitafuta watakosa. Endelea.
Nao watatangatanga toka bahari hata bahari,
Nao watatangatanga toka bahari hata bahari.
na toka upande wa kaskazini hata upande wa mashariki.
Kidogo kwanza, wanaposikia kutoka bahari hata bahari.
Naam.
Jana tukifundishwa unabii hapa, wenye wamekuwa wakifuatilia, tulielewa bahari na maji mengi inamaanisha nini?
Watu.
Watu wengi. Nisaidie Ufunuo 17 mstari wa 5, alafu turudi hapo. Watu watatangatanga huku na huku wakilitafuta ili neno ila wasilione. Soma alafu turudi hapo.
Inasema hivi
17:15 Ufunuo Yohana.
17:15
Tunataka kujua maana maji mengi ni nini?
inasema hivi mwalimu, kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona
Kisha akaniambia yale maji mengi uliyoyaona,
hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa ya lugha.
ni jamaa, makutano ya taifa ya nini?
Ya lugha. Naam.
Kwa hivyo Mungu anaposema kwamba itafika wakati watu wataanza kutafuta Biblia watakosa, watatoka katika bahari hata bahari. Mungu hadanganyi, ni kumaanisha watu watakuwa na tangatanga. Unatoka hapo unajaribu kwenda Juja, Nairobi, Thika, upati.
Na ndio hapo sasa tunaelekea na watu hawajui. Na hiyo ujumbe akiletewa, toeni speaker, tokeni endeni. Na ni ukweli anaambiwa. Haya, rudi Amosi. Kila unabii lazima itatimia. Na kila mmoja wetu hapa kuna unabii anatimiza sasa hivi. Soma, endelea.
Amosi 8:12.
Ehe.
Nao watatangatanga toka bahari
Nao watatangatanga toka bahari hata bahari,
na kutoka upande wa kaskazini hata upande wa mashariki,
watatoka kaskazini wakielekea mashariki, watapiga mbio wakienda huko na huko
watapiga mbio wakienda huko na huko kulitafuta neno la Bwana
kuitafuta neno la Bwana wasilione.
wasilione. Naam, siku hiyo wanawali wazuri na wavulana watazimia kwa kiu,
Kwa nini? Siku hiyo siku hiyo wasichana warembo na mahansa vijana watafanya nini?
watazimia kwa kiu.
Watazimia kwa kiu na hao
Na hao wapao kwa dhambi ya Samaria na kusema, kama aishivyo Mungu wako, ee Dani, na kama iishivyo njia ya Beersheba.
Hata fikisha hapo.
Naam.
Tushasikia kwamba itafika wakati wanawali wazuri na wadada na vijana rika yetu, itafika mahali kwa sababu ya kukataa mafundisho watataka kutafuta neno la Mwenyezi Mungu hawatalipata. Nisaidie Ezekieli 34 mstari wa kwanza na kushuka.
Mstari wa kwanza inasema hivi, Ezekieli 34 inasema hivi, mstari wa kwanza, neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, toa unabii juu ya wachungaji wa Israeli,
Hapo ndio shida inatoka. Neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, toa nabii juu ya wachungaji wa Israeli. Kwa nini?
toa unabii uwaambie, naam, nao wachungaji, Bwana Mungu asema hivi, ole wao wachungaji wa Israeli
Uambie naam. Bwana Mungu asema hivi, ole wenu wachungaji wa Israeli wanaojilisha wenyewe.
wanaojilisha wenyewe. Je, haiwapasi wachungaji kuwalisha kondoo?
Je, haiwapasi wachungaji kuwalisha kondoo? Ngoja kidogo.
Naam.
Hawa wachungaji wanafaa kulisha kondoo gani? Hiyo ndio swali tunafaa kujiuliza. Na nini hiyo wanalishwa? Wanaofuata Kristo ndio wanakondoo na wanafaa kulishwa neno takatifu. Na ndio kitu ambao wafanye nini hawapatiwi. Endelea.
Inaendelea kusema hivi, mnawala walionona, mnajivika manyoya,
Mnakula walionona, mnajivika manyoya,
mnawachinja walionona,
mnawachinja walionona.
lakini hamwalishi kondoo.
Na ndio maana sasa hivi unaona katika hizi makanisa zetu watu wale matajiri sana ndio wanapatiwa kipaumbele kanisani. Unapata hawa wenye maybe hawafikishi target ya sadaka, kienda kwa ng'ang'a hakujui. Hawa wenye wanakaa pale mbele ndio watu wenye pesa. Napata hao ndio wanaheshimiwa sana, wanapatia nini vipaumbele. Na ndio maana katika Ezekieli anasema kwamba mnakula wale wanono, mnajivika manyoya. Endelea.
Inaendelea kusema hivi, mwalimu, wagonjwa hamkuwatia nguvu, wala hamkuwaponya wenye maradhi, wala hamkuwafunga waliovunjika, wala hamkuwarudisha waliofukuzwa, wala hamkuwatafuta waliopotea,
Iseme wagonjwa. Hamkutafuta waliopotea, bali
mbali kwa nguvu na kwa ukali mmewatawala,
mmewatawanya.
nao wakatawanyika kwa sababu hapakuwa na mchungaji.
Nao Tunasikia kwa sababu hakuwa na nini?
Nao na mchungaji.
Hebu nisaidie Matendo 20:28. Paulo alijua kutakuja umbwa mwitu, watakuja kuwatawanya kondoo wa Israeli. Soma.
Inaendelea hivi 20:28.
Matendo ya Mitume.
Naam.
Soma na iseme.
Inasema hivi, jitukuzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo
Jitunzeni nafsi yenu na ile kundi
Lote nalo ambalo Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi
Ambao Mtakatifu ameweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake,
ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu
mupate kulilisha kanisa lake Mungu
alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
aliyonunua kwa damu yake mwenyewe.
Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu,
Najua mimi baada ya kuondoka kwangu, huyo na Paulo anaongea,
mbwa mwitu wakali wataingia kwenu,
Mbwa mwitu wakali wataingia kwenu,
wasilihurumie kundi.
wasilihurumie kundi.
Tena kati ninyi wenyewe watainuka watu wasemao mapotofu.
Irudia.
Inasema hivi, tena katika
Katika ninyi.
Kati yenu.
ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute nao wanafunzi wawaandamie wao.
Tunasikia kutainuka watu wengine kati yetu wawapotesha wale wengine.
Naam, wengine.
Ndio maana Yesu anatuonya, anatuambia kwamba tuwe wavumilivu, kwa sababu amekuwa katika hii dunia na akapitia dhiki na baadaye akayashinda, si ndio?
Naam.
Hebu nisaidie 16:33 Yohana. Watu wa Mungu, mrudieni Yesu Kristo. Ujumbe ambao umeleta hapa ni ujumbe wa kweli, na msipoipokea hizi spika kama shahidi tulikuwa hapa, mtajilaumu wenyewe, sisi hatutakuwa juu yenu. Soma.
Inasema hivi, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu.
Hayo nimewaambieni ili mpate kuwa na amani.
Ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki,
Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeishinda ulimwengu.
lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Naam.
Nasikia Yesu mwenyewe ameshinda ulimwengu na alikuwa hapa hapa, na ndio maana hatusi pia sisi tufanye nini? Tung'ang'ane tushinde ulimwengu. Na ndio maana anasema neno lake ni upanga. 10:34 Mathayo.
Inasema hivi,
Watu wa siku hizi wanasema kwamba inachoma injili yo inachoma. Yaani uongo, hii ndio inachoma. Soma.
10:30, lakini ninyi hata nywele za vichwa.
Lakini ninyi 10:34 Mathayo.
10:34, msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
Usidhani nimekuja kuleta amani duniani.
La, sikuja kuleta amani,
La, sikuja kuleta amani, bali upanga.
bali upanga.
Endelea.
Inasema hivi, kwa maana nalikuja kumfitini mtu na baba yae,
Kwa maana nilikuja kumfitini mtu na babaye,
na binti na mamaye.
binti na mamaye,
Inasema hivi, na mkwe na mkwe mtu.
mkwe na mkwe. Haya, saidia andiko lingine linaambatana na hiyo. Luka 14:26. Lazima tutikane.
Luka 14,
26.
Luka 14:26 inasema hivi, inasema kama mtu akija kwangu naye
26. Na iseme. Kama mtu akija kwangu naye
amchukii baba yake.
aumchukii baba. Yesu anasema ukimkubali yeye, kama kwa unamkubali, unafaa kwanza ufanye nini?
Inasema hivi, kama mtu akija kwangu naye amchukii baba yake na mama yake na mkwe wake na mwanawe na ndugu zake waume na wake,
Na mama yake na mkwe wake na mwanawe na ndugu zake waume na wake,
naam, na hata nafsi yake mwenyewe,
na hata nafsi yake mwenyewe,
hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Naam.
Sasa watu leo hii wanajiita apostles. Na ni kweli, lakini matendo yao hayaambatani na Yesu Kristo na wanafunzi wa Yesu. Hebu nisaidie wa Korintho. Ni wa kwanza 11:13. Hebu angalia. Mitume wa uongo.
11.
Wa Korintho 13:11. Hebu angalia wa kwanza
11, 13, Wakorintho wa kwanza 13:11 inasema hivi, nilipokuwa mtoto mchanga,
11. Nasoma wa pili.
Watu sasa hivi wanajiita wao ni apostles, sisi ni wanafunzi wa Yesu. Lakini Yesu anasema lazima ujikane kwa kila hali. Utatengana na baba yako kwa sababu ya imani.
Maana watu wangu kama
Hautaingia imani ya mzazi wako kwa sababu ulipata kingia imani. Hapana.
maana watu kama hao mitume wa uongo.
Kristo ikubali imani yake, utajikana hata nafsi yako mwenyewe ili umtumikie. Na ndio hapo utahesabiwa kuwa mwanafunzi wake. Soma.
Msomaji, inasema hivi, maana watu kama hawa ni mitume wa uongo,
Watu kama hao ni mitume wa uongo,
watendao kazi kwa hila,
watendao kazi kwa hila,
wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo.
wanajigeuza wawe mfano wa mitume wa nani?
Wa Kristo. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe anajigeuza mfano nini?
Wa malaika wa nuru.
Ndio maana hata jana mwalimu akitufundisha hapa, wenye alikuwa anafuatilia, ulisikia shetani alikuwa na ajenda tano. Akasema atainua kiti chake mpaka wapi?
Mbinguni.
Mpaka mbinguni. Kwa hivyo hayo andiko yanatuambia si ajabu hata ambao wanajifanya praise the Lord, mtabarikiwa, mimi ni mtume wa Mungu. Uongo. Unampima kupitia maandiko. Yesu anasema utajikana mpaka nafsi yako. Mitume wote walikubali Sabato. Yesu Kristo alikubali Sabato. Hao wengine walikubali ama wamekataa. Maana utawapima tu na Biblia. Najua na ukweli ama na uongo. Ndio maana sasa hivi unasikia tunafaa kumrudia Mungu katika ujumbe wa mwisho, kwa sababu hebu nisaidie Mhubiri. Mhubiri 1:9. Mhubiri 1:9 anasema kwamba matendo yote ambayo yanafanyika sasa hivi haijaanzia saa hii, na hakuna jambo jipya duniani. Hata wakati huo ambacho kinatendeka sasa hivi ilikuwa inatendeka. Hicho ndio kitu ambacho watu wajui. Kikubali ya maandiko itakufunulia mpaka mambo ya awali. Mhubiri 1:9.
Mhubiri 1:9 inasema, yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako, na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua.
Na iseme yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako, na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua.
Je, kuna jambo lolote ambalo watu husema juu yake?
Je, kuna jambo lolote jambo husema juu yake?
Tazama, ni jambo jipya limekwisha kuwako tangu zamani za kale zilizokuwa kabla yetu sisi.
Tazama, jambo jipya limekwisha kuwako, kama zamani za kale zilikuwa kabla yetu sisi.
Inaendelea kusema hivi, hakuna kumbukumbu lolote la vizazi.
Hata fikisha hapo.
Naam.
Tushapata point yetu kwamba kinachotendeka sasa hivi, hata wakati huo ulikuwa unafanya nini? Inatendeka, si ndio?
Naam.
Saidia wewe Mwanzo 19:12.
Mwanzo 19
12 tuhapo mwalimu anapojiandaa kukaribisha.
19:12 inasema hivi mwalimu.
Na iseme.
Inasema, basi wale watu wakamwambia Lutu, je, unaye mtu hapa zaidi?
Je?
Mkwe, wanao na binti zako na wote ulio nao katika mji, watoe katika bahari hapa,
Tupe habari. Watoe katika mahali hapa, maana
maana tutapaharibu sisi mahali hapa,
tutapaharibu sisi mahali hapa, kwa kuwa
kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana,
kilio chake kimefanya nini?
kimezidi mbele za Bwana, naye Bwana ametupeleka tupaharibu. Lutu akatoka akasema na wakweze
Hata fikisha hapo. Tushapata point tukajua kwamba hata wakati huo Sodoma na Gomora ikiharibiwa, Lutu alikuja akaambiwa, tokeni, tunataka kuharibu hapa kwa sababu kilio chenu kimefika hata wapi?
mbinguni.
Na wakati huu sasa tuko katika Ufunuo. Ufunuo 18 mstari wa 4.
Ufunuo
Sasa hii inaongelea sisi. Hiyo ilikuwa inaongelea wakati wa Lutu, sasa hivi inaongelea sisi. Soma.
18 mstari wa 4 inasema, 18, Mstari wa 4 inasema hivi mwalimu, inasema kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni
Watu wa Darasha, sikizeni, huu ni ujumbe wa malaika ambayo Yohana Patmo aliweza kuonyesha ili atufunulie. Anasemaje?
ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zetu zake,
Tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake,
wala msipokee mapigo yake,
wala msipokee mapigo yake, kwa maana
kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, zimefika hata mbinguni, zimefika hata mbinguni.
dhambi zake zimefanya nini? Zimefanya nini? Rudia, dhambi zake.
Imesema hivi, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni.
Nasikia.
Naam,
Sasa hiyo ndio ujumbe na waacha nayo watu wa Darasha wakati huu napomkaribisha mwalimu. Mungu anasema dhambi zetu sasa hivi zimelia mpaka zimefika wapi? Na anatuonya tutoke, tokeni, tokeni enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, ili tusije tukapokea mapigo.
mbinguni.
Na ndio maana tuko hapa. Hilo ndilo na andiko na wacha na mwenye ambaye ananisikia andike Ufunuo 18 mstari wa 4, utajisomea. Msomaji, utatufungia kwa ombi, tumkaribishe mwalimu.
Naam, tupige magoti tuombe. Mtakatifu, mtakatifu ishiye juu mbinguni, twaja wakati huu wa mchana.